Watu ambao nipo nao karibu, tunasikilizana, tunaongea. Kwa hiyo vitu kama hivi kutokea sio vitu ambavyo inakuwa ni vya kushangaza sana, lakini ni vya kushangaza kwa sababu sio vitu virahisi pia kuvifanya.
Kabisa. Naomba tuzungumzie kuhusu Ganda. Imekuwa ni surprise kwangu kuona kwamba G Nako amejump in kwenye Ganda, afu kwenye jambo la Singeli kuna namna kama linishtua hivi. Ilikuwa rahisi kiasi gani ku jump in pale, lakini pia ilikuwa ngumu kiasi gani kupita kwenye midondoko ya Singeli?
Kwanza kama mimi unavyonijua, mimi naitwa versatile.
Versatile, yeah.
Versatile. Yaani mimi ni mtu ambaye nanyambulika. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kila mdundo ambao utaniweka mimi, yani sio kitu ambacho kinanisumbua.
Okay.
Kwa sababu sio singeli ya kwanza kuifanya. Lakini vile vile wimbo ulikuwa na kama baada ya kurekodi ulikuwa na kama wiki, lakini Mzee wa Bwax pamoja na D Voice waliona mimi ndo mtu ambaye naweza nikafit kwenye remix, kwa sababu wao tayari ni wasanii ambao wanafanya singeli most of the time. Kwa hiyo wakaona lazima watafute msanii mwingine ambaye anaweza kuwa na upande mwingine pia wa mashabiki ili kuweza kufanya wimbo uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo nikaingia mimi, akaingia Whozu. By the way, nimesikia pia kama Rayvanny kuna kitu alikifanya kwenye show. So hiyo inaashiria kwamba wimbo ni mzuri, wimbo umependwa tayari.
Okay.
Yeah.
Huwa tunatamani sana kuona vizazi vipya, watu wapya wanaingia kwenye game, kwa sababu imekuwa ni ngumu sana kuona vijana wapya wanaingia kwenye game. Tumekuwa ni wasanii wale wale ambao tunaona kila siku. Hivi kati tumemwona Dogo Rema kama ameibuka hivi, anakiwasha sana, show nyingi na nini, vibe la kutosha. Wewe unamzungumziaje kwanza Dogo Rema kama kijana mpya ambaye ameingia kwenye game?
Mungu amemkunia nazi. Mungu amkunia nazi na ni kweli upepo wake huu. Kwa hiyo siwezi kulipinga hilo. Unajua kitu ambacho Mungu amekiamua mimi siwezi kukipinga. Kwa hiyo upepo wake huu. Yeah.
Lakini pia majuzi kati hapa bana G, kama itakuwa itakupendeza pia unaweza kuzungumzia hili. Billnass wewe ni mwanao sana, rafiki yako wa karibu. Kuna situation ambayo ilitokea kati yake na Nay pamoja na familia yake, pia kaingilia pale shemeji yetu Nandy. Kuna namna kama ikukaa sawa hivi. Nikasema G, wewe ukutia neno lolote. Leo unaweza ukatuambia labda ile situation wewe ulimcheck ndugu yako Nenga kumwambia bana imekuwaje au nini? Sababu mpaka sasa bado tuna heng heng.
Sidhani kama mimi natakiwa nitie neno kwenye hilo swala, lakini nafikiri kukwaruzana sio jambo zuri. Kwa kama kuna namna wanaweza wakalizungumza na likamalizika, itakuwa ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Swali jamani huko.
Tumemaliza.
Swali. Wimbo wake.
Oh yeah, so yeah. Kama mnavyojua tulikuwa tunazungumzia hapo nyuma na wimbo mpya ambao nimefanya na Shemela Zuchu, unafanya vizuri sana. Tumeperform jana juzi, kwa mara ya kwanza umenishangaza, umekuwa ni wimbo ambao kwangu mimi ni wimbo ambao sijawahi kufanya wimbo ambao ukawa na mapokezi makubwa ya haraka kiasi hicho. Na nadiriki kusema kwamba fan base ya Zuchu sio fan base ya mchezo. Asante sana kwa hii platform ambayo umenipa, na mimi natambaa nayo, wimbo unafaa vizuri. Asante sana mashabiki wote ambao wanaendelea kunisupport na wanaosupport muziki wangu. We on. Hii production imefanywa na Troni katika studio za Pluto. So yeah, kazi nyingine zinakuja very soon. Yeah.
Tisha sana G.
Uwepo wenu ndo unasababisha jambo hili kufikia watu wengi zaidi. Kama alivyosema Rosie, hii ni app ambayo ni ipo sehemu nyingine duniani, lakini hii ni game changer ambayo imekuja sasa kwetu Tanzania, na sisi tukiwa kama wawakilishi wa kampuni ya Automax. Kwa kudadavua tu ni kwamba hii app ni free app na ipo kwenye lugha mbili, ina lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Lakini vile vile hakuna malipo kwa mnunuzi ambaye anataka kununua gari kupitia app ya Automax. Yaani ukitaka kujisajili baada ya kudownload app, unaingia, unaingiza tu namba yako na kila kinachoendelea pale kwenye app kinakuwa ni instruction ambazo ni rahisi zaidi wewe kuzifuatisha. Lakini vile vile dealer, kama ni wewe ni muuzaji sasa, unahitaji kuweka email yako, namba yako na kisha unaweka magari. Mpaka sasa hivi tuna magari zaidi ya 2000 kwenye app, lakini vile vile tuna dealers zaidi ya 200. Na dealer analipia subscription kutokana na package ambazo tutazielezea pia. Mpaka hapo sijui kama kuna swali.
Labda bila shaka umesema kwamba hii app sio kwamba inauza magari, lakini ni app ambayo
Na wanunuaji.
Na wanunuaji. Sasa wepesi ukoje? Mnunuaji yeye anapata wepesi gani? Asiende sehemu nyingine, asiende sio kwenye showroom. Kipi chepesi akienda kwenye app anakipata?
Hii ni app ambayo inakutanisha madealers ambao wako kila sehemu. Umeelewa? Kwa hiyo ni rahisi zaidi kumpata dealers ambaye yupo sehemu nyingine yoyote ile nchini kwa urahisi, lakini ni app ambayo inakutanisha na uaminifu unakuwa ni katika kiwango cha juu. Uaminifu ni 100%.
Ndani.
Lakini pia G, mtu anawezaje kujiunga sasa kwenye hiyo application ya Automax?
Okay.
Hiyo ujiunge download na kutumia kwa.
Okay. Uko unataka kuongea?
Yes, nilikuwa nataka kuongezea nyama kwenye swali la kaka ambaye anasema urahisi upoje. Mnunuzi anapata urahisi kwa sababu kama tunavyojua kuna watu ambao wako nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ili wanunue gari lazima waje Dar es Salaam kufanya manunuzi. Kwa hiyo kama wewe uko nje ya Dar es Salaam, labda uko Arusha, Mbeya, Morogoro, Dodoma na unataka gari, sio lazima umtume mtu nenda kanitafutie gari, hapana. Unachokifanya wewe ni direct una download application yako, na ukisha download application yako inakuletea options nyingi, kwa maana ya kwamba instead of kuweka mafuta kuanza kutembea showroom moja baada ya nyingine, wewe unawapata wale dealers wote kwenye application moja, na hakuna, yani una uwezo wa kuuliza swali lolote. Specifications za gari unalolitaka utaandika na utaletewa. Kama ni gari used utasema nataka used, specification zake ziwe hivi, basi utaletewa ile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo urahisi ni kwamba utaletewa kitu unachokitaka na kutakuwa na options mbalimbali kutokana na budget yako, na una uwezo wa kupiga simu kutokana na dealer ambayo utakuwa umemchagua. Unaweza ukapiga simu na yeye akakuelezea zaidi kitu gani ambacho unakitaka na ukashauriwa pia. Huo ndo urahisi ambao unapatikana kwenye application yetu ya Automax application.
Na kama nilivyosema kuna dealers zaidi ya 200 so far na gari zipo zaidi ya 2000 kwenye app. Kwa hiyo huo ni urahisi ambao mnunuzi na muuzaji wanaweza kupata.
Na cha kujazia hapo kwa wenzangu kwenye upande wa huo wa urahisi wa mnunuzi, pia unaweza kutafuta gari ambayo ipo karibu na wewe eneo lako unaloishi. Kwa mfano unaishi Bunju, ukisearch gari maanake zitakuja gari zote ambazo zipo kwenye showroom zinazokaribiana na Bunju ama Bunju, kwa urahisi huo. Na pia unaweza ukaseti price ambayo unaitaka wewe kwamba mimi nina milioni 20, kwa hiyo una search gari ambayo inaweza kufikia kuanzia milioni 15 let's say mpaka 20. Let's say unataka IST, una milioni zako 20. Kwa hiyo utaandika pale mimi nataka IST nyeupe, yenye CC kadhaa, yenye kilomita labda kuanzia kadhaa mpaka kadhaa, bei kuanzia milioni 15 mpaka 20. Nakaa Bunju, Dar es Salaam. Kwa hiyo zitakuja IST zote za bei hiyo na kwa eneo hilo ambalo ulipo. Na hii ni Tanzania nzima, sio Dar tu.
Swali lingine?
Mimi nilikuwa nataka kujua kuhusu hapo mmesema kuhusu wanaonunua. Kama mimi ni dealer, mimi sio dealer ila na gari nataka kuuza. How can I join yani hiyo Automax?
Okay, unaweza kujibu.
Yes. Automax ni specific kwa dealers, lakini pia ipo option ya mtu mmoja mmoja ambaye labda kuna mtu tu ni dealer mdogo tunamhesabia kama ni personal seller. Kwa hiyo anaweza kana magari yake labda matatu, au hata wewe pengine una gari lako unatamani kuliuza, as long as lipo kwenye good condition, kuna option pale ya kuweka wewe kama personal seller unaweka gari lako pale, basi unasubiria mteja na wewe. Kwa hiyo ipo option hata ya wewe ambaye unataka kuuza gari lako kwa haraka zaidi.
Urahisi pia wa kufika labda inakuwaje bila apply hizo na nini?
Urahisi wa kufika?
Kufika
Kufika eneo husika labda. Kama ume request labda unataka kama hivyo ukisema ST au Range au nini, alafu unakuta haiko maeneo haya, tuseme labda iko nje ambayo wewe unaitaka.
kwenye showroom.
Urahisi wa kufika labda unakuwaje?
Urahisi wa kufika ina maana once utakapokuwa umefanya payment, ina maana utapewa wanaita ni kama code ambayo wewe utaweza kuifuatilia mpaka itakapoingia kwenye maji.
Okay.